Haleluya. Hiyo amen ni ya mtu ambaye amebarikiwa. Haleluya. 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 You know what? Ninasikia I am blessed. Hallelujah. And also you are. So I want you to say you are amen kama mtu ako blessed. Si ni kweli? Na mimi ninahisi leo amesema kweli. Mimi napenda kuabudu Mungu. Na katika kuabudu hapo ndipo Mungu anazuru kanisa. Si tusimame tu kwa miguu yetu. Nataka tumwabudu Mungu. Wacha mchezo. Unajua kuna mtu yuko mochari. Unajua kuna mtu anavutwa kwa barafu na anarudishwa. Unajua hivyo? Ama twende sasa City Mochari. Nani amewahi enda City Mochari? Nani amewahi enda? Kwa tu fence, umewahi enda? Ni nini unaonanga City Mochari? Wanaongeanga, wanaweza kuabudu, wanaweza kusifu. Imagine wewe uko na hiyo uwezo. Mimi nililetewa mtu nikawekewa kwa meza, mwenye tulienda kupakua pale. Tukaambiwa mtu wenyu ndio huyu, kagueni kama ni wenu ama si yeye. Na kuna meza zinakuanga pale za chuma ziko hivi kama kitanda, na miguu wameweka ribbon. Hapo ndipo unajua pale kwa fridge imeandikwa fulani, unasema ndio huyu, unawekewa pale. Mnaambiwa sasa tokeni tumvalishe nguo. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kuongea, hawezi kufanya chochote, but you can sing, you can worship God. Tafadhali keyboardist, nipatie tu worship song. Ninataka kuabudu na wimbo moja, alafu nitawachia atanisaidia kwa wimbo moja ya Kijaluo. Haleluya. Na tutabarikiwa sana. Nipatie tu hiyo worship. Inua tu.
Kwa nyumba yako. Yeye ni baba ya wajane, tena ni mume ya wajane. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Sema. Niona tu Yesu unaweza.
Kuzungumza ni mazito. Pengine wengine walipitia mahali ambapo nitagusa. Labda mimi nilienda nikakaa chini nikapanga mahubiri, lakini Mungu ameigeuza na ana target maisha yako. Haleluya! Mimi sijui na sielewi, lakini Mungu aliniambia nikalete hii kwa madhabahu haya. Hapo ndipo atakutana na wewe. Sema leo ni siku yangu. Sema leo ni siku yangu. Na kama unaandika, utaandika headline, The Garment of Honor. The Garment of Honor, ama mavazi ya heshima. Kama unaandika, andika mavazi ya heshima. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninajua haikuwa rahisi. Wengine wetu tumetoka mbali. Hata wakati minister atakuwa anaongea akanigusa mahali, nikahisi ni kama ni mimi ananiongelea, nikahisi ni kama ni mimi ananinenea, mpaka wakati mwingine nikaangalia chini, nikauliza Mungu, why? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mingi mimi ninapitia, wewe hauelewi. Kuna changamoto mingi mimi napambana nayo, pengine hauelewi, lakini Mungu ndiye anajua ni kwa nini. Siku moja nitasimulia yale napitia kwa madhabahu hii, na wewe utanielewa. Haleluya, wewe utanielewa kama mwanaume na kama pasta. Kuna vita nimepigana. Haleluya. Mwisho ni siku gani niliona mke wangu hapa? Nani anaweza kumbuka? Nani anaweza kumbuka? Hamwezi kumbuka eh? Last year Wednesday. Eh. Bwana Yesu asifiwe. Sitasema mengi, lakini mengine pengine polepole utayajua. Lakini wakati mwingine naambiaga Mungu, wacha mapenzi yako yatendeke. Haleluya. Kwa sababu uliponiita uliniita peke yangu. Wewe ulipoitwa uliitwa peke yako, haukuitwa na binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haukuitwa na binadamu. Mara mingi nimekaa hapa na askofu, huyo ni baba yangu, amenifunza na ameniambia mambo magumu mazito. Saa zingine ananiongelesha, namwambia baba, imetosha, namwambia imetosha, namwambia imetosha. Ninaongea hii sababu imeniuma na ninaisikia ndani ya moyo wangu na nimenyamaza, lakini nasikia inaniumiza. Haleluya! Lakini Mungu ni mwema. Leo hii pengine kile kitu nitazungumza, Mungu atakutendea miujiza leo, lakini kile Mungu anataka ukafungue moyo wako, sababu anataka kuzungumza na wewe. Sijawahi ona mama ambaye ameolewa na anapeleka mwanaume nyumbani kwao. Haleluya! Hata wewe huwezi olewa na unapeleka mwanaume nyumbani kwenu. Inawezekana? Haiwezekani. Hata kama tumejazwa na roho ya Mungu, hata kama tunaenda mbinguni, sometimes you have to sit down and think. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes you have to sit down and ask God questions one by one. Haleluya. Na nimesema kwamba nitaongea mengi, lakini nataka nibariki maisha yako, sababu kuna watu ambao wamevishwa mavazi ambao ni ya mavazi ambao sio mazuri, mavazi ambao hayaleti utukufu kwa Mungu, mavazi ambayo sio mazuri machoni pa Mungu. Wewe sijui mara ngapi umepigana vita hii, mavazi ambayo hayajastahili mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Haleluya! Unapotembea unafikiria uko na mavazi mema, lakini mavazi umevishwa na madhabahu ya nyumbani sio mavazi mema. Mungu anapokutazama anaona mavazi mengine. Sisi tunapokutazama tunaona mavazi mengine. Jina la Bwana libarikiwe. Na ningependa ukanielewe tu, kwa sababu katika mavazi haya ndio unaona kwamba tunashindwa kuguza upinde wa nguo wa Mungu. Wakati Yesu anashuka unalemewa, sababu mavazi uliyovaa sio mema, mavazi uliyevishwa sio mazuri. Haleluya! You have to ask God, ninataka mavazi mema, ninataka mavazi yangu yakakupendeze wewe, nisipendeze mke wangu, nisipendeze mume wangu, nisipendeze watoto wangu, lakini yakupendeze, kwa sababu hapo ndipo utakutana na Mungu.
Haleluya. Kuna siku moja niliona clip nyingine na nafikiri wengine wengi wameiona. Huyu madam alisema ya kwamba before useme you are very special than others, hebu kimbia kwa mortuary attendants muulize kama kuna mahali wanawekaga watu special. Enda wauliza, watakuambia uwe tajiri, uwe na gari, uwe na limousine, uwe na Volkswagen, ukose gari, ni hapa mahali yule alikuwa maskini akitolewa ende Bondo, na wewe unaingia, hakuna huruma. Haleluya! Yule ambaye alitembea na slippers, akitembea Kayole, akitembea industrial area, akitolewa kwa ile fridge anapelekwa Mwingi, na wewe unapokuja na ile Volkswagen ilikuwa unaambiwa ingia hapa. Hakuna mahali pa special. We are all under this care, which is the power of God. Seek the garment of God and you shall see God. Hallelujah. When you have the garment of God, you will be obedient unto God. Yule mtu ambaye ako na mavazi ya kiungu atamheshimu huyo Mungu. Haleluya. Ndio ndiposa Mungu akasema ninawapatieni mwanangu ambayo ni Yesu Kristo. Haleluya. Na ndio ndiposa nataka nizungumze na sisi wote. Sisi wote ni watoto wa baba moja. Bwana Yesu asifiwe. Heshimu huyo mama, heshimu huyo baba, lakini sisi wote tuko chini ya uwepo wa Mungu, ndio baba yetu. Wakati mtoto anaheshimu baba, mtoto ataenda na baraka ya baba. Haleluya. Wakati msichana anaheshimu mama, ataenda na baraka ya mama. Ndio ndiposa Mungu akasema ya kwamba ninawapeni huyu Yesu, huyu ni mwanangu wa pekee ambaye nimembariki na mumsikize yeye. Haleluya. Kama haujaheshimu mzazi wako, basi hautaenda na baraka zake. Unapoenda nje kutafuta, hata nena neno la baraka kwako. Na ndio ndiposa sisi tunalia mpaka leo, tulikosa kuvaa mavazi ya kiungu, tukakosa heshima. Heshima hata kwa baba. Wengine wanasimama wanataka kupigana na mama, anaambia mama, usiniletee. Lakini wacha nikwambie, huyo mama hata kama ni sura mbaya, hata kama havai, hata kama hana shape, huyo ni mama. Angetaka angekuwa. Haleluya! Angetaka angekufinya na ungekufa, lakini yeye na shape yake mbaya, leo unaweza inua mikono mwambie, mimi hata sijui nilizaliwa na wewe kwa nini, sababu sifai kuzaliwa na mama kama wewe. Atalia machozi na haitarudi. Haleluya! Angalia mavazi ambayo unayevaa, iwe ni mavazi ya kumpendeza Mungu. Unapovaa mavazi ya kumpendeza Mungu, utakuwa na heshima hata kwa huyo Mungu, utaenda na baraka. Wakati Mungu ameona obedience yako, atawachilia roho ya kibali juu yako. Mahali unaenda utaona kibali ya Bwana. Ukienda kutafuta kazi, utaenda na kibali ya Bwana. Unapoinuliwa kazini, watu watakuelewa, lakini ni mavazi ambao umevaa ya kiungu, the garment of honor. It will provide an obedient spirit to you. Hallelujah. When you walk under the obedience through the power of God, you will go far. Nothing will stand before you, but God will fight for you. I want you to be a daughter and a son that respect the Lord and live under the presence of the living God. You shall see him fighting for you. Hallelujah. So you will have that. The obedient spirit will be in you, and you shall respect God. Hebu nisomee Yoshua 14. Yoshua 14 verse number 7.
Yoshua 14:7. Yoshua 14:7 kwa tafsiri ya lugha ya Kiswahili Agano inasema, mimi nilikuwa mtu wa miaka 40
Mimi nilikuwa mtu wa miaka 40.
umri wangu hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadeshi Barnea ili kuipeleleza hiyo nchi. Naam, nilimletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu.
Number 15.
Inaendelea ikisema mstari wa 15.
Aha. Ah.
Basi jina la Hebroni hapo kwanza uliitwa Kiriathi Arba.
Aha.
Huyo Arba alikuwa ni mtu mkubwa kupita wenziwe wote katika hao Waanaki. Hiyo ni nchi nayo ikatulia, vita vikakoma.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na mama ama ninaongea na mzee ambaye anatembea kwa njia ambayo inayofaa. Let me tell you, Mungu anaenda kukuendorse. Endorse na Kiswahili sijui inasema namna gani. Anaenda kukuinua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaona kuna mahali ambao haufai kumiliki, mahali ambao haufai kukua mahali pale. Sijui kama umekuwa na mtu ambaye anakuuliza, na wewe ulipataje hii? Na wewe ulifikaje hapo? Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umewahi fika mahali kama hapo, na wewe ulitoboa aje? Sababu wanawake wengi hawafikishi watoto mahali wewe umefikisha. Je, wewe umefika hapo namna gani? Wacha nikwambie, wakati ambao Musa alikuwa anafanya kazi ya Mungu, hakujua kwamba Mungu alikuwa na lengo na kusudi na yeye. Lakini Biblia inasema kwamba kuna wakati mmoja akiwa na mifugo ya baba yake, baba mkwe wake ambaye anaitwa Jethro, naye Biblia inasema kwamba akafika kwa mlima fulani, akaona milima na akatii mahali pale, sababu milima wakati ule ilikuwa kama ni madhabahu ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa nataka nikwambie, wakati alikuwa kwa nchi ya utumwa, hakujua kwamba itafika mahali ambao Mungu atazungumza naye pale jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa. Na wewe nataka nikwambie, wakati ambao uko pale jangwani, wakati uko na mavazi ya kiungu, wakati uko na roho ya heshima kwa Bwana, basi katika hiyo jangwa itakuwa tu ni ya muda. Wale wanakucheka ukienda kazini, waambie kuna siku mtasoma lebo, mnidharau leo, lakini I give you time, mtaona Mungu wangu. Haleluya! Basi Musa alitumika sana na Mungu, alifanya kazi ya Mungu kwa nyanja mbalimbali, kwa sababu ya heshima na ile roho ya kuvunjika alikuwa nayo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo ninakuambia kwamba Mungu anaposhuka kukubariki, atakubariki kwa njia yoyote, hata maadui wapende wasipende, atakubariki. Hata waganga wainuke wajoin pamoja, waambie kwamba hamtaniweza, sababu ninatembea na Mungu. Unapotembea na Mungu hautaogopa hata adui. Unapotembea na Mungu hautaogopa hata vizuizi mbele yako, lakini utaambia Mungu ya kwamba kumbuka uliponitoa, ulinitoa kwa nchi ya utumwa, lakini mahali nimefika, Mungu, usiwache adui wanimalize. Kama kunaye wale wanayepanga usiku, nawe Mungu onekana mchana, wakakuone maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Number two, ninaenda kwa haraka sababu ya time. Be a fighter who is be a fighter. Bwana Yesu asifiwe. When you have that spirit, when you have the garment of honor, you will have that power and the spirit of being a fighter. A fighter ni mtu ambaye haogopi. When you walk with God, you will never fear. Hallelujah. When you walk with God, you will never fear, because our God does not have a spirit of fear, but of that of power and the sound mind. Hallelujah. You will have that spirit in you. People will not understand you, kwa sababu anaenda kukuinua. Hata hao wakiinuka, waambie sitaogopa, hapo niko ndipo nitainuliwa. Wengine wanakataa kuenda nyumbani, ati nikienda nitarogwa. Nani alisema wanashinda Mungu wako? Nani alisema wanashinda Mungu uliyebeba? Bwana Yesu asifiwe. Huyo Mungu uliyebeba ni mkuu zaidi kushinda hao ambao wanataka kukumaliza. Waambie kwamba hamutaniweza. Ndio ndiposa unaona Joshua alikuwa ni mtu wa vita. Joshua hakukuwa ni mchezo. Hebu nisomee Joshua 1. Joshua chapter number 1 verse number 2. Inasema namna gani?
Yoshua 1 mstari 2, tafsiri ya lugha ya Kiswahili Agano inasema, Musa mtumishi wangu amekufa.
Aha, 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 aha.
Haya basi, ondoka Vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli.
Aha. Sikia, Biblia inasema kwamba Musa aling'ang'ana, lakini ilifika mahali Musa akaaga. Nani alichukua? Akaambia Yoshua, ninataka ukachukue hawa watu ambao wamesimama mahali pamoja, kiongozi hayuko. Ninasema hii sababu wakati nimesimama kwa madhabahu hii, nimesikia Biblia akisema kwamba kuna wakati hatakuwa, kuna wakati wachungaji hawatakuwa. Sasa angalia, Biblia inasema Musa alipigana vita mingi, pengine alikuwa anafunga sababu ya wale wana Israeli, pengine alikuwa anatembea akililia Mungu mlimani, anasema kumbuka yule mama wa Israeli, kumbuka yule mtoto mjane wa Israeli. Baba, umenitoa jangwani, lakini leo nimefika mahali hapa. Biblia inasema kwamba ikafika wakati Musa angeweza kuendelea tena, alikata tamaa akaaga. Sasa wamebaki mahali pale, lakini Yoshua akasema kwamba ile uwepo iliyo kwake Musa amepewa tena nguvu na mamlaka. Unapokuwa na nguvu ya mamlaka ya Bwana, akaambia Yoshua ya kwamba ninataka utoke sasa. Hawa watu wamebaki mahali hapa wako ni kama yatima, hawana mtu ambaye wanaweza mlilia. Nataka uwatembeze tena, ukawapeleke kwa mji ambao niliwaahidi. Haleluya! Mimi sijui wewe unategemea nani, mimi sijui wewe unakimbilia nani, sijui kila mara tunapokuja kanisani umekuja kuona
Against your progress.
Pause, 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 pause. Bwana Yesu asifiwe. Najua hiyo sauti imekustua sana, hata mimi imenistua until I came to realize that tulichange position ndio sauti itoke vizuri. Lakini sasa nimekuja kukuambia kwamba kukuomba tafadhali subscribe, finya hiyo kidude iko hapo ukiendelea kubarikiwa. Kabla nikuache, wewe huja subscribe, tafadhali subscribe. Oya, subscribe, finya hiyo kidude, subscribe, like, alafu comment and then utashare. Lakini sasa turudi kwa kanisa.
But Joshua knew, I will never give up. Where Moses lived, I am going to take from there. Where they were defeated, I know God is with me. The garment that I wear, it is not a garment of a joke, but it's a garment that has power. It is a garment that has the power of God. When you have the obedience of God, He's going to trust you with His children. It is going to tell you, my son, I want you to take it where your father left it, and I want to take it to the end in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Mimi sijui ni mavazi gani ambaye wewe ulivalishwa. Je, hiyo mavazi iko na manufaa gani kwako? Wengine wakati tulikuja kesha walienda kwa waganga, akawaambia toa milioni 2 hapa, ninataka nikuombee, na ukamwamini. Mganga mwenyewe nyumba yake imekaa hivi, unaingia na nyuma, anataka kuombee wewe ujenge nyumba bungalow, yeye anakaa kwa nyumba ya manyasi. Hello, mnanisikia? Ninaongea na watu ambao wameamua kumfuata Yesu. Ninaongea na wamama ambao wameamua kumfuata Yesu. Hiyo mavazi ulitoa kwa mganga leo tunaitoa katika jina la Yesu Kristo. Anakuambia wewe uingie kuingia kwa nyumba ya mganga, hakuna hata kiti, hata kiti hakuna. Anakuambia nitakuombea wewe upate Mercedes, hata kiti hana. Mwambie wacha. Haleluya. Mimi ninamfuata Yesu. Ninapovaa mavazi ya huyu Yesu, hawezi niaibisha kamwe. Mama aliyekwama na watoto atajua kile ambayo ninazungumzia. Mama aliyekwama na boma yake anajua kile ambayo ninanenea. Hatajua, anajua kwamba yale ambayo ninayesema. Mama ambaye alifika mwisho anasema, pastor, huyo ni mimi, nataka kutembea na huyu Yesu. Hebu nisome namba 4 na namba 5. Inasema namna gani? Aha. Chapter 1 verse number 4 and to 6. Inasema namna gani?
Kwa tafsiri ya lugha ya Kiswahili, Agano inasema, tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu.
Aha. Aha. Haleluya.
Angalia sasa watu ambao wanapiga vita ya imani. Mimi ninaongea na mama ambaye anasema kwamba hata kama ni ngumu pasta, tutatoboa. Hata kama ni ukuta tutapasua. Hata kama ni miamba tutapasua. Sijui kama ninaongea na mtu ambaye amechoka. Wewe umechoka na hali ambayo uko nayo, ambayo umevaa nguo ya kiheshima. Naye siku moja Musa alifika pale, wakaona bahari ya Shamu mbele, wanaona maadui wanakuja. Musa akajawa na nguvu ya Mungu, akakuwa na mavazi ya vita ya Mungu, akaambia hawa wana Israeli, msiogope. Hawa maadui mnaoona leo, hawa wanayekuja na mishale leo, hawatawadhuru nyinyi, sababu kile ambacho niko nacho hawa watu hawana. Waoneni mara ya mwisho, sababu Mungu anaenda kutengeneza njia. Ninajua kwamba ninaongea na mama mahali hapa ambaye anaona kile ambacho nyumba yake imeangalia. Unapoangalia kwa baba yako, unaona kuna watu wamejipanga kuangamiza. Waambia kwamba ninawaona leo. Ambia dada zako mahali waliko, hawa ambaye walichukua ndugu yangu wa kwanza, hawa ambaye walichukua mafanikio yetu, hamtawaona tena. Sababu Mungu ananituma niwaambie kwamba watakwisha wote. Musa akaambiwa ya kwamba hiyo fimbo uko nayo weka chini, bahari ikatengenezeka. Ninasema nini jameni? Hawa watu wakaambiwa ya kwamba na Yoshua, angalia mahali pale, hiyo mipaka yote ni yenu, hiyo mipaka yote nawapatia. Kuna kitu Mungu ameweka kwako, lakini anahitaji kitu kidogo tu. Anahitaji roho ya heshima, anahitaji roho ya kutii, anahitaji mavazi ya heshima ambayo utatembea nayo. Kuna kiwanja yako ameweka, kuna baraka yako ameweka. Watoto wako hawataomba, wewe hawataombaomba. Wale walificha wao sababu wako wako na upele, waambie leo mtaficha wenyu. Ninakubali wangu wako na upele, lakini kuna siku inakuja mtaingia kwa ofisi, mtapata kijana wangu ndiye atapatia wenyu kazi. Lakini nakwambia kwamba wewe vaa mavazi ya heshima, wewe kuwa na roho ya kutii Bwana. Anaandaa kitu kizuri mbele yako, anaandaa kitu kikubwa mbele yako. Wale ambao walisema hutaweza, waambie wakati ni leo. Haleluya. Hebu nisomee verse number 16 jameni. Ninaona nikate lakini naambiwa hebu soma 16. Ninasema namna gani?
16 kwa tafsiri ya lugha ya Kiswahili inasema, wakamjibu Yoshua wakasema, hayo yote uliotuamuru tutafanya, na kila mahali utakapotutuma tutakwenda.
Sikia. Namna gani? Haleluya. Hawakubishana. Wakati unataka kwenda mbali, wacha roho ya kubishana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anataka kukubariki, wacha roho ya kubishana. Naye basi Yoshua kuzungumza, wakamwambia ya kwamba chochote utakapotuambia sisi tutatii. Siku moja katika kitabu cha waraka wa tano, Yohana wa tano, basi Yesu alikuwa anatembea akapata wanatengeneza divai na divai ikaisha, lakini akaanza kufanya maneno pale. Kuna watu walikuwa pale ambao watembei kiroho, ambao hawajavaa mavazi ya kiroho, hawakuelewa. Basi wakaanza kunung'unika. Lakini mama Yesu akawaambia, nyinyi fanyeni jinsi ambavyo wanafanya nini? Msipingane. Hallelujah. Obedience is better than sacrifice. When you obey God, He is going to create an atmosphere that will favor you and your children. Bwana Yesu asifiwe. When you obey God, He is going to make the nations to bow before you. When you learn to respect God, you will stand before the kings and queens and you will get the favor. Esther had that spirit. When Naaman alikuwa anataka kuwamaliza, lakini akawa na ile roho ya heshima kwa Bwana. Mtu ambaye alikuwa ni yatima, imekuwaje anakaa tena na mfalme? Ni mtu ambaye ako na roho ya heshima na alikuwa amejazwa na nguvu ambao ni roho ya kutii. Lakini akawaambia, sikizeni, msiogope huyu jamaa, huyu ni binadamu tu, huyu tutammaliza. Haleluya! Kwanza twende tuombe. Esther alijua siri, na mimi ninaongea na wewe siku ya leo. Haijalishi ni nini ambayo imetendeka kwako, wewe tii. Tii neno la Mungu tu. Kana na mavazi ya Bwana, naye utaona Mungu kwa maisha yako. Wakati unatembea na yeye utamwona katika maisha yako. Haleluya. Hebu nisomee verse number 18 nikimalizia tu.
18 kwa tafsiri ya lugha ya Kiswahili Agano inasema, kila mtu atakaye asi amri yako asiye, yes. Inasema kila mtu atakaye asi amri yako, asiyesikiliza maneno yako katika mambo yote utakayomwamuru atauawa.
Aha. Aha. Aha.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa, hilo tu.
Aha. Bwana Yesu asifiwe. Imagine ukiwa na nguo ya heshima, kila mtu atakosa kukutii na kukusikia. Awe ni hodari. Kwani shetani ni nani? Kama umepewa mahadi za Bwana, hata awe ni hodari namna gani, atamalizwa na Bwana. Haleluya. Kama utakuwa unatembea na Mungu na utakuwa na roho ya heshima, hata kama awe ni mtu hodari na haja kusikiza sauti yako, basi yeye hana bahati. Sasa huyu mganga mbona unamwogopa? Mbona unasema siwezi enda nyumbani sababu wananingoja waniue na watoto? Kwa nini wale wengine hawajawahi uawa, wewe ndio unangoja uuliwe? Haleluya. This year ambia familia tunaenda nyumbani. Hata kama watatungoja kwa njia tutapita pale. Sababu sisi tunaenda kama watu tofauti. Hatutaenda kama watu walijua. Tunaenda kama watu wamebadilika. Tunaenda kama watu ambao wamebeba nguo ya Bwana. Tunaenda kama watu wajasiri kwa Mungu. Hata kama wataweka ramli zao tayari, hawatamaliza mtoto wako hata mmoja. Haleluya. Kama unajua Mungu sema amen kubwa. Haijalishi wamesema nini, lakini waambie tunakuja hapo kwa mlango ya nyumba yetu, hapo kwa nyumba ya baba yangu, tutapita na watoto, tutaingia. Kama wewe ni mwanaume ambaye unapiga ramli, pigia watoto wangu ramli wakufe, tukuone. Haleluya. Sababu wakati unatembea na Mungu, anayepigana na wewe apigane na wewe. Hawezi pigana na wewe. Anapigana na mtu ambaye aliyekuita, ambao ni Mungu. Haleluya. Ukitembea na Mungu usiogope chochote. Yeye Mungu atakupigania. Si ameambia Joshua ya kwamba nitakupatia hiyo uwezo. Hata kama ni mataifa hawatakusikiza, hata kama ni ufalme mgani, lakini wajua kwamba wako kwa hatari. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, you shall not stagnate. Huyu ni Yesu anaongea na Israeli. Bwana Yesu asifiwe. You shall not stagnate. Kustagnate ni kukaa mahali pamoja. Ukiwa na nafasi la heshima, the garment of honor. I like this. Hallelujah. The garment of honor. The garment of honor. Hallelujah. Hautakaa mahali pamoja. Wewe unaingia kazi leo, unapata watu wamekaa miaka 10, kidogo umepata promotion. Ai, na ule dada ameingia juzi tu alikuwa anafagia hapa. Siku hizi nasikia yeye ndio kashia. Ai, hawaelewi. Lakini kuna mavazi umevaa, mavazi ambayo si ya kawaida. Kidogo wanaangalia, kidogo umeinuliwa tena. Wewe ndio secretary wa boss, mtu aliyekuwa anafagia. Haleluya. Mimi ninakupatia siri ambayo iko kwa kiungu. Wale ambao ni wa mataifa hawataelewa, lakini wewe ambao unayetembea na Mungu, unapozingatia haya maneno, hautakaa mahali pamoja. Hapo mahali umeingia, unaenda kuleta mabadiliko. Hapo mahali umekanyaga, hapo ndipo utaleta mabadiliko. Na ameangalia kwamba Mungu anasema kwamba mahali unaenda miguu yako itakanyaga, mimi nitabariki. Mahali utakanyaga nitabariki. Haleluya. Mahali utaenda na ukanyage nitabariki. Yeye atabariki miguu yako, atabariki kila kitu yako, sababu wewe sio mtu wa kawaida. Mungu ako ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usiogope na hautakaa mahali pamoja. Kile ambacho unahitaji ni kukaa na roho ya heshima, kumheshimu Mungu na mavazi ya kiungu. Haleluya. Hebu nisomee Deuteronomy 1:6. Mavazi ya kiungu iko na nguvu kwa maisha yako. Deuteronomy na Kiswahili ni Kumbukumbu la Torati 1:6.
Kumbukumbu la Torati 1:6 kwa tafsiri ya lugha ya Kiswahili.
1. Aha.
Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha.
Mhm. Mhm. Mm.
Geukeni mshike safari yenu muende nchi ya milima ya Waamori na mahali pote palipo karibu ya hapo, Katika hiyo Araba na nchi ya vilima vilima na huko Shefela na Negebu na pwani pwani, nchi ya Wakanani na Lebanoni, mpaka mto huo mkubwa, mto wa Frati.
Haleluya. Basi walikuwa wamekaa pale mara siku mingi sana, na walikuwa hawawezi kutoka, wanatoka wanarudi tu pale. Lakini Biblia inasema kwamba akazungumza na wao, akawaambia kwamba ni wakati wa kutoka. Mara mingi wewe umekaa na hujaelewa wakati wako wa kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Mara mingi umekaa mahali pamoja haukuelewa kwamba saizi ni wakati wangu wa kutoka. Ndio ndiposa unaona adui alitangulia akachukua kilicho chako. Kuna wakati ambao unafika umekaa mahali pamoja, inafaa uambie Mungu ya kwamba I need you to give the way forward. Kwa sababu hapa nimekaa siku mingi sana, lakini sasa imefika wakati ninataka kusonga. Pengine ni hiyo kazi, ambia Mungu ya kwamba ninataka ukanipatia another promotion. Haleluya. Ninataka ukaniinue financially. Bwana Yesu asifiwe. Isiwe ya kwamba wewe umekaa mahali pamoja, wakati unatoa example unatoa na wewe. Nyinyi ni kama ile boma ya kina nani Negiloso manaota chiel kende. Walitengeneza nyumba moja tu mpaka leo. Haleluya. Lakini Yesu akawaambia tokeni, ni wakati imefika mkaende mumiliki. Kuna shamba ambayo inayowangoja. Hebu mkashikane mikono, ni wakati wa kutoka. Hamtakaa mahali pamoja siku hiyo yote. Ninaongea na mtu ambaye anasema kwamba ni wakati wangu umefika, lazima nitoke mahali ambapo shetani aliniweka. Sitakaa mahali pamoja, bali nitakaa na Bwana na nitatembea na Bwana. Yesu akikushika mkono, hakuna mahali ambapo huwezi fika. Wanasema hauwezi enda ng'ambo, waambie it's a matter of time. My passport is being prepared. Ninaenda. Haleluya. Ninaenda sababu Yesu ndiye amesema, sababu ninamheshimu huyo Yesu, ninaheshimu sauti yake. Hata kama mnasema kwamba mimi nitaozea Kenya, hapana, next year ninaenda. Haleluya. Wakati uko na roho ya heshima na uko na mavazi ya kiungu, lazima Mungu atatembea na wewe. Na wakati wa kukaa mahali pamoja imeisha, unaiambia bye bye, sisi tunaenda. Haleluya. Haleluya. Hapo ndipo Mungu atakubariki. Biblia inasema kwamba he's a prison breaker. Yeye anavunja mpaka milango ya prison. Hakuna milango inaweza simama mbele yake. Hakuna kitu inaweza shinda Mungu Bwana. Hakuna kitu inaweza. Mimi nimeona mengi. Mimi nimelelewa mahali pabaya, wacha wewe. Mimi nimelelewa hapa Makongeni, Kaloleni. Mimi ni kijana wa Iceland. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa na chokora. Nimevuta hii glue, hii nilikuwa naiweka hapa ndani na natembea nao nikifanya hivi. Nilikuwa natembea nao nikifanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Naamka asubuhi sababu mama alikufa katuacha kama sisi ni wadogo. Naamka asubuhi naenda sijakula, ninakimbia kwa mapipa natafuta mandazi. Nafanya hizi zile vumbi, panya imetembelea. Ni ngumu lakini unauma na unakula na unaenda unakunywa maji. Ninangoja mtu akichonga maembe, ili kuna wale wanajua kuchonga na hizo ndio ilikuwa chakula nilikuwa nakula. Anachonga anachonga, inaenda round inaenda round inaanguka, hiyo unachukua. Unaingiza kama pipe inaenda inaenda unamaliza. Na naambia Mungu ni sawa. Nilikuwa naenda hapa Elliot's, walikuwa wanamwaga mikate. Kampuni ya Elliot's hapa Industrial Area. Tunaenda tunachukua mikate zimeharibika, machokora ni wengi. Tunachukua tunakimbia nazo nyumbani tunakula mikate. Vitu zinakata ujui ni nini. Zingine zinakaa panya unakula. Lakini kama Mungu alinitoa pale, hata wewe atakutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu alinikumbuka, na wewe leo akukumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Kama alikumbuka milango yangu, na hata milango yako ikumbukwe na malaika. Kama aligonga milango ya kwetu, na hata milango ya kwenyu Mungu akagonge katika jina la Yesu Kristo. Mimi sikukaa kwa chokora kwa siku mingi, lakini nilifika wakati nikasema hapana, lazima nikuwe mtu katika hii society, lazima niende nitafute huyu Mungu. Naye Mungu alikutana na mimi akaniokoa. Haleluya. Nawe leo lazima kuokoe katika jina la Yesu Kristo. Hiyo machozi umelia, wacha Mungu akavunje milango ya gereza uliowekwa ndani. Kuna gereza watoto wako wamewekwa ndani. Haleluya. Sio mapenzi yake, ni gereza ambayo imemfunga, lakini Mungu anaweza kuvunja hiyo milango. Mungu anaweza kuvunja hiyo milango. Haleluya. Hebu nisomee Acts 16:25. Acts 15:25.
Ninamalizia tu na nataka wewe ujiandae, sababu nisaidie tu hapa, niweke tu hapo, asante. Nataka Mungu akakusaidie. Nataka Mungu akakusaidie. Nisomee Matendo ya Mitume 16 mstari wake ni wa 5.
16.
Mstari wake ni wa 5, wa 25, 25.
Matendo ya Mitume 16:25 ndogo, kwa tafsiri ya lugha ya Kiswahili.
Aha.
Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza.
Aha. Aha.
Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Wachilia hapo. Kama unaandika, andika, he is the prison breaker. When you walk with him, he is going to break the prison before you. Paulo na Sila walikuwa gerezani, lakini hawakuelewa ni nini ambacho walikuwa nacho ndani yao. Kitu ambacho walikuwa wamebeba kilikuwa ni zaidi ya jela, kilikuwa ni zaidi ya milango ya chuma. Lakini siku moja wakazungumza na wakaambiana ya kwamba wakati wetu umefika. Ninaongea na mtu ambaye amekaa mahali pamoja siku mingi sana. Wewe tangu uachwe pale umeshinda ukilia. Last year umelia, this year umeendelea kulia. Na umeendelea kukaa pale siku hiyo yote, unauliza ngama brokonya. Lakini nataka niongee na wewe ya kwamba hebu jirudi kwanza mahali uliko, angalia aliye ndani yako kwanza. Take a moment and speak to your life. Ita maisha yako mkutano na ukazungumze. Ni nini hicho ambacho umebeba cha maana? Basi Paulo na Sila wakasema, kweli tutakaa hivi siku zote? Tutakaa gerezani siku zote? Biblia inasema kwamba ikafika mahali Paulo na Sila wakabadilisha wimbo, wakaanza kupiga mikono. Biblia inasema kwamba milango ikafunguka usiku wa manane, na yule mtu ambaye aliyekuwa na kifunguo hakujua kilichotendeka. Biblia inasema walipita na hawakuwaona. Haleluya! Hivyo ndivyo Mungu anaenda kukupigania wewe. Mimi sijui umekaa hapo muda gani, lakini wakati wako ukifika, my sister, you will come out. Haleluya! Wakati wako wa kupita ukifika, you will come out. That prison zone lazima ikuachilie. Hiyo milango ya chuma mpaka itoe mahali imekuweka. Haleluya! Mimi sijui walikuficha wapi, lakini your days are coming. When your day comes, you will never be there. Haleluya! Hata kama wataongeza chuma 10, waambie kwamba wakati ukifika nitatoka. Haleluya! Wakati ukifika watoto wangu watatoka. Wakati ukifika nyumba yangu itatoka. Wakati ukifika hata mimi nitatoka. Haleluya! Najua mumekaza na madawa mkasema tumewamaliza, lakini unapojua siri, unapojua siri peke yake ya mavazi ya heshima na heshima kwa Mungu, haijalishi hao wataweka dawa ngapi, lakini Mungu anaenda kushuka na atavunja milango yote ya shaba. Haleluya! Ninaongea na mtu mahali hapa, mtu ambaye anayesema pastor, mimi ni kama nimefungwa mahali pamoja, ninafanya zero grazing. Haleluya! Mahali pale sio kwako tena. Ninakutoa pale katika jina la Yesu Kristo. Ninakutoa pale katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Angalia, kuna kitu moja nataka nikwambie. Ninahisi nguvu za Mungu zimeshuka. Na kama wewe uko hapa na unalala, ole wako. Kuna kitu unawacha ya maana sana na itabariki maisha yako. Pengine hujui message ni yako. Angalia, do you know? Na hii ni roho ya Mungu ananiambia nikwambie. Wakati ambao umevaa mavazi hiyo ambayo ni ya upako, hapo ndipo maadui wanainuka. Do you know that? Do you know that? Wacha nikusomee mahali hapa. Wacha nikusomee mahali hapa. Unaona wakati ambao Daudi alikuwa ako pale jangwani, sijui kama unanielewa. Alikuwa na maadui kweli? Walikuwa tu ni madubu, hao walikuwa na nyonga na rarua. Lakini kuna wakati mtumishi wa Mungu alikuja kwa baba yake. Akamwambia, nimetumwa
Nikuje nilete hii mafuta hapa, nilete mavazi ya heshima hapa kwa nyumba yako, lakini sijui ni nani ambao hii mavazi ya heshima atavaa. Haleluya. Biblia inasema kwamba, hata nisikia askofu akisema hapa, Daudi alikuwa amesaulika, lakini wakati alikuja akawekwa mafuta, hapo ndipo vita iliinuka, hapo ndipo maadui wakainuka.
Haleluya. Wale watu wanajaribu kukumaliza,
Wameona mafuta iliyo ndani yako,
wameona mavazi ambayo umevaa ya kiungu,
wameinuka.
Angalia Yosefu wakati alikuwa na ndugu zake, kuna kitu ambayo ilikuwa ndani yake ambayo si ya kawaida. Biblia inasema kwamba wakapanga njama, lakini sababu Yosefu alikuwa na mavazi ya heshima, alikuwa na mavazi ya heshima kwa Bwana. Hapo ndipo wale watu wakimwangalia na ni ndugu zake, wanaona kupigana na yeye, sio kupenda kwa ndugu zake, lakini kuna kitu ilikuwa ndani yake ambayo hawakutaka. Wakati Mungu amekupea mavazi ya heshima, hapo ndipo maadui watainuka. Wengine watakuwa wa karibu na wewe na watakuja kupinga kile ambacho kiko kwako. Na ninakwambia kwamba simama kama Yusufu. Biblia inasema kwamba wakapanga njama, wakamaliza, wanasema kwamba wakamaliza ndugu yao, lakini wakati ambao wanapanga, naye mbingu inasikiza. Ukitembea na mavazi ya kiungu, mahali unaenda mbingu inamulika. Ni nani ambaye anayepanga? Wakati unalala, kuna watu hawalali, wanapiga ramli usiku, wanaandika majina za watoto wako wote, wanapiga ramli wakichinja ng'ombe, lakini mbingu inatazama, inaangalia ni nani anapanga. Wakapangia Yusufu, hawakuweza kutoboa, lakini Biblia inasema kwamba Yusufu alisimama akasema kwamba sababu ninamtii huyu Yesu, majaribu haitaniweka chini, bali nitatembea na Bwana, bali nitakimbia na Bwana. Haijalishi ni mangapi waliinua, haijalishi ni vita ngapi waliweka, lakini Biblia inasema kwamba huyu Yesu atakupigania. Huyu Yesu atakupigania. Mimi sijui ni vita gani wewe unapigana, pengine wanapiga mafuta ndani yako. Ninaongea na waimbaji kwa madhabahu hii, naongea na watumishi wote kwa madhabahu hii. Waliona nyota yako, waliona nyota yako. Wengine ni wakaribu na wewe, walichukua hiyo nyota. Leo hii unaweza ambia Mungu rudisha. Leo hii unaweza ambia Mungu leta tena. Sitacheza na hiyo nyota tena. Nipatie nafasi ya tatu, nipatie nafasi ya pili. Huyu Mungu ni mwaminifu. Oh my God. Oh my God. Kuna vitu ambavyo zilichukuliwa, wewe hukujua ni mafuta walikuwa wanataka. Wakati ambao Daudi alikuwa nyikani, hakukuwa na vita yoyote, lakini wanadamu walimuinukia baadaye, baada ya kupakwa mafuta na ule mtumishi wa Mungu. Leo hii ninakwambia wewe, wakati ambao umekaa hapa, sijui ni vita gani unapigana. Samueli wako ametembea kweli, amenena nguvu maishani mwako, lakini shetani alisikia maneno ya Samueli, akaanza kutrace mwenendo wako, na pengine kwa njia alikukamata, akatoa mafuta ambayo iliwekwa na Samueli. Lakini unaweza ambia Yawe, niko hapa Babu Bwana Yesu, niko hapa El Shaddai, niko hapa Yawe, tembea tena, tenda tena uliotenda jana. Oh jamani, kama wewe ni mwimbaji, kama wewe ni mwimbaji, inua tu mikono yako juu. Waimbaji wote ambao walio mahali hapa, inua tu mikono yako juu. Ambia tu Mungu jambo. Mwambie tu Mungu jambo. Hiyo kitu ambacho umenipa Bwana, wacha Mungu nikakuone. Hiyo kitu ambayo uliyonipatia, wacha Yesu kikafanya kiwe na kibali katika macho yako. In the mighty name of Jesus. Mlilie tu Bwana. Mwambie tu Yesu, niko hapa.
Ninaongea na mtu mahali hapa. Oh. Pengine uko hapa na unahisi ndani ya moyo wako kweli vitu haziendi sawa. Vitu haziendi sawa. Kuna kitu ambacho kilitolewa. Kuna kitu ambacho kilichukuliwa.
Jesus.
Kuna kitu ambacho shetani alibeba.
Jesus. Jesus.
Agents walibeba. Oh, walichukua wakakimbia nayo. Oh, ndio hiyo inainuka. Inua mikono yako juu. Kanisa, inua mikono yako juu.
Wekelee mikono, lakini utahisi nguvu ya Mungu. Angalia, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo nguvu ya Mungu, ndio hiyo nguvu ya Mungu. Angalia, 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 inaanguka kwako, inaanguka kwako. Angalia, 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 ndio hiyo, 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 ndio hiyo. Hiyo ni nguvu ya Mungu, inashuka kwako, inashuka kwako. In the name of Jesus. Oh my God.
Guza Baba, guza Yesu, guza Yesu, guza Baba, guza Baba, guza,
Oh my God. Oh my God. Hiyo ni nguvu ya Mungu itashuka kwako. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Funga macho. Funga macho. Funga macho. Funga macho. Angalia, angalia, angalia. Ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo.
Jesus, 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 Jesus.
Ninawachilia nguvu. Ah. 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 Yes.
Shuka Baba, shuka Yesu, shuka Baba, shuka tena, shuka Yesu, shuka tena, shuka na nguvu, shuka Baba, shuka Yesu, shuka tena, shuka Baba.
Kuna mtu anainuliwa mahali hapa. Ah. Yes. Ambia Yesu, mimi sina msaada nyingine, lakini msaada wangu uko kwako.
Yesu,
Msaada ya nyumba yangu iko kwako. Msaada ya watoto wangu uko kwako.
Yesu,
Wengine waliona umekwisha, lakini hapo ndipo Mungu alianza na wewe. Pengine yule mtu alikuacha, aliona umekufa, hapo ndipo Mungu anaanza na wewe.
tenda Baba, tenda Yesu, shuka Baba, shuka Rabi, shuka Yesu.
Ah, Jesus. Sikia, kuna mtu mahali hapa, uchungu iliwekwa ndani ya moyo wako na mtu, lakini leo hii umeshindwa kumwachilia kwa sababu alichuba inayetoka. Kuna hiyo uchungu ambayo inayetoka, na mimi nasema sio lazima nikuwekelee mkono. Wewe kama unangoja uwekelewe mkono, shauri yako. Ninataka ukamuite Mungu wako. Wacha Mungu akatangulie, akashuke kwako. Angalia haya, ninawachilia, ninawachilia moto, ninawachilia moto.
Jesus, Yesu,
Angalia, angalia, hiyo uchungu inatoka, hiyo uchungu inatoka, hiyo uchungu inatoka, hiyo uchungu inatoka.
Yesu, Yesu, Yesu,
Oh my God, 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 oh my God. Angalia, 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 ndio hiyo, angalia, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ninawachilia moto, ninawachilia moto in the name of Jesus.
Baba,
Ninawachilia moto, ninawachilia moto, ninawachilia moto, ninawachilia moto.
Baba Yesu, tuko hapa mbele zako, tuko hapa Yesu, tuko hapa Baba, tufungue tena, tufungue tena, ondoa mavazi ya shetani, mavazi ya shetani, nivishe mavazi ya heshima, nivishe mavazi ya heshima, ondoa mavazi ya dhambi, ondoa mavazi ya dhambi, ondoa mavazi ya dhambi, nivishe Baba mavazi ya heshima, nivishe mavazi ya heshima, nivishe mavazi ya ujasiri, nivishe mavazi ya ujasiri, nivishe mavazi ya kupigana.
Ababa. Ndio hiyo moto. Father, I thank you. Father, I thank you. Uliyekumbuka Yusufu, uliyekumbuka Yusufu, kumbuka huyu mama, kumbuka huyu mama. Ah.
Yesu, nivishe mavazi ya upendo.
Oh.
Hey, Yesu, nivishe mavazi ya upendo, nivishe mavazi ya upendo, nivishe mavazi ya upendo, nivishe mavazi ya kuinuliwa.
Oh my God.
Jesus, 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 Jesus.
Sikia. Sikia. Yes.
Shuka Baba.
Yes. Yes. Angalia. Ninamalizia tu. Kuna nyumba iko mahali hapa, nyumba. Na sijui kama ni mke ama ni mzee. Lakini Mungu ananiambia nikwambie. Kuna kitu umekuwa ukimuuliza kwa hiyo nyumba yako kwa muda mwingi. Imekuwa mahali pamoja na imekuwa ni cycle kila wakati. Kama uko huko nyuma, kuja hapa mbele. Ninataka niombe pamoja na wewe. Kuna kitu umekuwa ukiambia Mungu kwa nyumba yako, kwa ndoa yako. Lakini hiyo kitu unaona bado haijatimia. Kuja hapa mbele. Kuja tu hapa mbele. Nataka kuomba pamoja na wewe. Na umekuwa ukiuliza Mungu, kwa nini tu mimi?
Yesu,
Kwa nini tu ni mimi?
Yesu, Yesu,
Lakini naambiwa kwamba kuna majibu yako kwa madhabahu hii siku ya leo. Kuja tu hapa mbele.
Yesu,
Ukishakuja hapa mbele, inua mikono yako juu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Inua tu mikono yako juu. Mimi sijui kwa nini Mungu amesema nikwambie hii. Lakini we kama hutaki kuamini ni sawa.
Ninataka kuachilia neema. Pengine ni mtoto, pengine ni msichana, lakini unajiuliza kwamba kwa nini nyumba yetu? Kwa nini tu ni kwa baba yangu? Kwa nini tu ni kwetu? Kwa nini tu ni mama? Kwa nini ni baba peke yake? Kwa nini tu ni sisi tunalia? Ah.
Jesus, Jesus, Jesus,
Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Kuna nyumba inabadilika.
you have the answer.
Kuna nyumba inabadilika.
Kuna majibu, kuna majibu, kuna majibu Yesu, kuna majibu yangu, kuna majibu yangu, kuna majibu yangu.
Kuna nyumba inabadilika. Oh my God. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Nyumba ya baba yako.
Nimejiuliza mengi, nimekuwa na maswali mengi, lakini Bwana anasogea.
Oh my God. Nyumba ya baba yako haitaenda chini.
Kuna majibu, kuna majibu, kuna majibu, kuna majibu Yesu, kuna majibu Baba, kuna majibu, kuna majibu Baba, kuna majibu Yesu, kuna majibu Baba, kuna majibu Yesu.
Inakataa katika jina la Yesu. Inakataa katika jina la Yesu. Haitaenda chini. Inakataa. Oh my God. Haiendi chini. Ah, ah. Nimekataa. Baba, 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 baba. Baba, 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 baba.
Fungua huyo mama Baba, fungua huyo mzee, fungua hiyo nyumba, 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 fungua huyo mama, fungua huyo mwanaume.
Ah, hapana, nimekataa. Haitaenda chini. Hiyo nyumba ninainua kwa madhabahu ya Bwana. Hiyo nyumba imeinuliwa in the name of Jesus.
Yesu, fungua Baba, fungua Yesu, fungua Yesu, fungua Yesu, tawala Baba, tawala Yesu, tawala Yesu, tawala Baba, tawala na nguvu, tawala na nguvu, tawala na nguvu, tawala Yesu, tawala Yesu, tawala Baba, kila mavazi yasiyofaa Yesu chukua, Baba chukua kile ambacho ukipanda ndani ya maisha yangu.
Ninainua in the name of Jesus. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Hiyo nyumba itakufa. Ninaiamusha, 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 ninaiamusha. Oh, oh, chukua, chukua hiyo, chukua hiyo, chukua, chukua, ah, chukua, chukua. Take it, take it now, take it now. Chukua, chukua neema, chukua neema, chukua neema, ah, chukua neema, chukua, chukua, ah, chukua, chukua hiyo neema, chukua, chukua, ah, we roho, roho ambayo umekaa hapa, out, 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 toa, toa, toa yote, toa, toa yote, toa yote,
Yesu bomoa, Yesu bomoa, Yesu bomoa, Yesu bomoa. Kuza Yesu, kuza Yesu, kuza Yesu, na nguvu iliyo kuu. Yesu kuza, Yesu kuza, Yesu kuza, Yesu kuza, Yesu kuza. Fungua Baba, fungua Yesu, fungua Yesu, fungua tena, fungua hiyo nyumba, fungua hiyo ndoa, fungua hiyo ndoa, fungua hiyo familia, fungua huyo mtoto, fungua huyo mzee, fungua Yesu, fungua Yesu, fungua Yesu, fungua Yesu, katika jina la Yesu.
toa, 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 toa yote, toa yote. I command you, I command you now, I command you now. Toa, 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 toa hiyo dawa, toa hiyo dawa, toa hiyo dawa, toa hiyo dawa.
Fungua Baba, Yesu, inua tu mikono juu, inua tu mikono yako, inua tu mikono yako, surrender yote, mwachilia yote, upe yote, upe yote.
Jesus. Toa, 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 toa,
Anachukua, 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 anabeba,